Hello, good morning sir.
Good morning Mwashumbe.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana.
Ndio Wakenya wakujue ati unaitwa nani baba?
Naitwa Samuel Masika
Unaitwa Samuel kutoka upande gani wa Kenya ndugu yangu mkubwa?
kutoka Webuye, maeneo ya Webuye 104.3.
Unatoka Webuye 104.3 pale vile eh?
Yes.
Bro, hii penzi mita yako kidogo imenigusa ndugu yangu bwana.
Yes.
Hiki penzi mita yako kidogo imenisikitisha ndugu yangu jamani.
Hii penzi mitangu yani inanileta inanipea kizungumkuti.
Inakupatia kizungumkuti.
Nakaa nikijifikiria nafikiria kwani pesa yangu zinaenda bure.
Oh, kwani pesa yako inaenda bure kivipi? What do you mean pesa yako inaenda bure?
Yaani kivenye mtoto sasa kuna zenye anaitisha pesa lakini kimuitisha pia nini.
Eh. Eh.
Kuna zenye pia mimi kimuhitaji anaanza kunikoroka koroga tu ati leo sitamake kukuja kama leo niko na shughuli kidogo, alafu ikifika mahali nikipiga simu kama jioni hivyo amefunga.
Eh. Eh. Wewe pesa unampatia, lakini sasa wewe pia na sasa pia ukimwambia mambo yako mtoto hataki kukubali mambo yako.
Hataki kukubali, lakini sasa kama hatujaongelea hiyo story tunaongea tu na yeye vizuri.
Kwani sofa? Eh.
Sasa mimi nikaona maybe kuna mtu ananikuongea mahali ama kuna mwenye anampenda zaidi, sasa ameona tu mimi akule pesa yangu hivyo.
Kwani sofo? Kwani sofa mzee Samueli mwenyewe ambao huko katika kitabu kitakatifu chake Mwenyezi Mungu, Samueli kama Samueli huko katika Biblia, sofa umetuma pesa ngapi kwa huyu mtoto?
Eh?
Umetuma pesa ngapi kwa mtoto sofa?
Mwezi ni kama 1,000, lakini hata
Hamjamaliza?
hatujamaliza mwezi, yani mambo na mapenzi, yani kwa mahusiano.
O, tangu mkutane hamjamaliza hata mwezi mmoja. Na tayari amemumunya 1000.
Tayari 1,000.
Ni 1000 peke yake ama 1000 na you know, na 1000 na kitu?
1,000 na kitu, lakini so far yani yenye najua tu yenye nime mambo tu na manini escort hizo asubuhi asubuhi, hiyo ni 1,000. Lakini mambo na credit hiyo sijaongeza.
Okay, kwa hivyo kwani kila siku unamnunulia escort? Escort hivyo unamaanisha mamandazi, mangumu, mkate mkate hivyo?
Mamkate mkate na chapo hivyo hivyo.
O, kila siku anakuambia ninunulie chaponi kunywa na chai.
Nikunywe na chai na mrushia kama ni so 4 hivyo.
Ehe.
So 4 na ya kutoa hivyo ananunua. Sasa nafikiria maybe hiyo itamtosha kwa siku karibu kwa siku 3 hivi.
Mm.
Alafu hata hizi maliza siku 3 ananiitisha kengine.
Naulizaje, huyu mtoto yuko kwao ama yuko wapi?
Hayuko kwa sasa hivi.
Yuko wapi?
Sasa hivi ako Nairobi. Aliniambia ako Nairobi.
Ehe, Nairobi wapi?
Aliniambia tu nini, aliniambia ako Kawangware hapo.
O, yuko Kawangware. Na kwani mlikutana wapi na huyu mtoto?
Mtoto tulikutana tu huku hivi Matisi.
O, Matisi.
Matisi Webuye hapo.
Kwani nyinyi ni majirani hapo Matisi?
Ni karibu ni area tofauti, lakini niko hapo kwa nini yako Ngwelo na mimi niko Matisi.
Na kwani hivi mlikutana wapi?
Yes.
Mlikutana kwa duka? Mlikutana upande gani?
Sasa ilikuwa hivi, sasa alikuwa anatembea akisonga watu nywele.
Ehe.
Mara ya kwanza nilikuwa namuona akisonga watu nywele na mimi nikaamua wacha nijitume ni. Sasa hiyo ilikuwa karibu, nilimuona karibu mara mbili.
Ndio naulizaje, wewe tulia, wacha kumauma maneno. Mlikutana kwa barabara ukamsimamisha ama mlikutana kwa saluni?
Ilikuwa kwa barabara.
Ukamsimamisha.
Yes.
Ukamsalimiako.
Nikamsalimiako.
Alafu
Mimi nikaanza kuningani kama venye nilimsalamia. Nikamwambia umenipendeza na venye kuna venye wewe nakuona lakini naogopa kukuambia.
Ehe.
Lakini leo nimeamua nifungue roho yangu nikwambie tu ukweli.
Ehe.
Mimi roho yangu inakupenda.
Kwa hivyo hapo mko kwa barabara, ukimwambia story ninakuona yako, nataka nifungue roho yangu inakupenda na kadhalika, mko kwa barabara.
Tuko kwa barabara.
Mtoto kaingia boksi.
Mtoto akakataa kwanza.
Ehe.
Basi tena mara ya pili, sasa tena siku ya pili nikajituma, si kukata tamaa.
Ehe, ukajituma sasa wapi mkakutana ama
Tulikutania kwa hoteli nini, kwa hoteli fulani.
mlipanga mkutane ama tu ni ile tu ulishtukia tu yuko kwa hoteli na wewe uko kwa hoteli?
Sasa yeye alikuwa ameniambia anaenda, kuna venye Hakunikubali, lakini aliniambia kesho atakuwa.
Mm.
Nilitaka nilimuuliza kama utakuwa home, kama utakuwa tena naweza kutana na wewe. Akaniambia leo kesho sitakuwa, hata ukikuja utanipata, nitaenda mahali fulani.
So hiyo sasa hapo hapo ni simu mshabadilisha, amekupa namba na yeye yuko na yako ama ni vipi?
Hapana, hakupata hapo, hakuwa nimenipea namba.
Kwa hoteli mlikutana aje kwa hoteli?
Sasa kwa hoteli venye aliniambia ataenda huko, na mimi kesho yake nikaenda huko
Eh. Halo? Halo?
tena kupata.
Nauliza aje?
Yes.
Kwani wewe ulijuaje anaenda kwa hoteli that time ndio wewe ukaenda?
Sasa hiyo time venye nilimwambia hata kama umenikataa, lakini kesho unaweza kuja hata hadi nyumbani ndio ujue mimi nakupenda. Akaniambia hata ukikuja kesho utanipata, unajisumbua bure, nitaenda mahali, nitaenda hoteli.
Okay, tuseme hivi basi mkakutana hotelini pale vile.
Yes, tukakutana hotelini.
Wewe ndio ulimkuta ama alikukuta?
Mimi ndo nilimkuta juu alikuwa ameshanibanga naenda huko.
Eh.
Nami nilienda nikibahatisha na bahati mzuri nikampata.
Kwa hivyo ulikuwa unamstalk.
Nilikuwa namfuatilia.
Sasa ulimpata akikula nini hapo hotelini?
Nilikuta anakula mchele na chipo hivi.
Mchele na chipo.
Mchele na chipo alafu na chapo.
What do you mean anakula mchele, chipo na chapo?
Yaani kuna venye alikuwa ameitisha chipo na tena ameitisha mchele.
Eh. Eh. Sasa mchele, chapo na chipo na mboga, kitoweo.
Alafu sasa hiyo mchele ilikuwa imekatiwa hapo hivyo na chapo.
Okay, na kitoweo ilikuwa na kitoweo.
Hiyo ilikuwa juice. Hii juice ya nini yenye huwa wanaongeza sio ati lemon.
Ati nini?
Sijui hii chipo yenye juice yenye wanaongeza lemon, orange na nini na mango
Juice sasa. Okay, anakula mchele, chapo.
na juice.
Hey, hii ni combination gani? Hakuna maragwe hivi ama hakuna kastiu?
Hakuna stew.
Ati umesema mchele, chapati na nini tena?
Yes. Yes. Na juice.
Na chipsi.
Chips. Sasa hiyo mchele iliongezwa supu ya kuku.
Eh. Okay. It's okay, hiyo acheni tuachie.
Yes.
Na wewe ukakula nini?
Sio mimi venye nilimsogelea
Eh.
nikamwambia hata mimi sina mambo mingi, mimi nimekuja tu venye jana nilikukula, hata usiku sikulala, ndo nimeamua nikufuate leo.
So wewe ulikula nini?
Mimi hapo hivyo mimi niliona hata hapo nilikuwa nimeshiba, sikukula kitu.
Kwa hivyo okay, ashamaliza kula, ulilipa bill?
Nililipa mimi ndo nilimuuliza sasa hii ni ngapi?
Eh.
Juu sasa nilikuwa ready kwa kila kitu kwake.
Ukalipa bill ya pesa ngapi? Hiyo ilikuwa pesa ngapi? Mchele, chips na chapati, supu ya kuku na juice.
Ilikuwa 200.
Ukalipa 200.
Yes.
Okay, ehe, after kukula sasa mlitoka pamoja.
Mimi alisema mpaka anahitaji kukaa hapo na mimi nusu, unajua venye mimi nilikuwa nimekuja kwa sababu yake.
Kwa hivyo ukamwacha hapo, lakini bado hajakujibu kama anakupenda ama hakupendi.
Alinijibu.
So, okay, after that mshaikutana tena?
Tumai kutana.
Ashaikuja kwako nyumbani?
Bado.
Kwa hivyo kubla hazaklama bado.
Bado.
So machungu yako ni kwamba amekuwa akikula pesa yako na unataka kubla hazaklama na hujapata.
Sijapata bado.
So
Sasa nikimuitisha kuna sasa venye tunaweza elewana naye kama leo Monday tunaweza elewana Thursday. Ikifika Thursday anaanza tena kunikoroga koroga. Sasa mi unajua sitaki kumuonyesha kana kwamba nimekasirika, mi nakubali tu yote.
Sasa ngoja nikuulize aje.
Yes.
Kwa hivyo mapenzi yako sana sana yako hapo katika kubla hazaklama. Hiyo ndo unataka sana sana.
Sio hivyo.
Eh.
Yaani sasa kuna venye pia mtu pia anaweza fanya kitu ikufurahishe.
Hiyo ndo itakufurahisha.
Alafu pia ujue kama mtu ako serious na wewe.
Wacha tumpigie simu tujue kama yuko serious na wewe.
Sawa.
Jamani. Chips, chapati.
Sawa.
Chips, chapati, ati chips, chapati na nini? Chips, chapati na mchele. Na juice. Na kuku ya soup. Waluya. Ai, This world without these you people, itakuwa boring sana. Chipsi, chapati. Chipsi, chapati, mchele, supu ya kuku na juisi. Haya nimtafute my sister. Nitafute my sister. Cha nitafute teke teke. Maanake tuko Christmas pale vile. Tuko katika Christmas na nikupigia tu wasikilizaji wale ambao ni wa Radio 47 hapa ndipo. Hello, good morning. Hello. Hello. Hello.
Eh,
Habari ya asubuhi. Nelima.
nzuri.
Nelima, uko salama Nelima?
Mm.
Mbona unacheka hivi dadangu Nelima? Why are you laughing Nelima?
Na nini namba yangu mlipataje?
Hii namba yako pale tuliipata.
Eh.
Yuko rafiki yako Nelima.
Yeah?
Yuko rafiki yako Nelima.
Ah, sio rafiki yangu. Ya namba yangu mlipata wapi?
Ngoja ndio nakwambia aje Nelima. Unanisikia?
Sema.
Nelima na unacheka kweli, mniambie nini unachekea kwanza Nelima, baada pia bibi nicheke. Why are you laughing Nelima? Sweetie, mbona unacheka sweetie hadi?
Mwashumbe.
Hey.
Vipi?
Nelima, Nelima, mimi naongea na Nelima. Nelima.
Eh.
Mbona unacheka hivi sweetie?
Sema. Unajua namba sijawaelewa namba yangu mlipata wapi?
Mimi nakuuliza aje Nelima?
Penzi mita ni ma.
Nelima.
Eh.
Penzi mita ni.
Huyo ni nani anaongea hapo?
Niko naye hapa.
Ni nani anaongea?
Ni brother yangu.
Oh, ni your brother.
My brother yangu.
That is your brother. Hello.
Eh.
Nakuuliza.
Eh.
Okay, mwambie brother tulie kidogo nitamsalimia sasa hivi eh.
That is a brother huyo.
Nakuuliza aje Nelima? Nelima. Hello. Hello Nelima. Nelima. Hello. Kwani Nelima ameenda wapi tena? Brother anaongea pale lakini naona ndio ile siku. Hello Nelima. Nelima amekata, acha nimpigie tena. Ni straight away sasa ni kubung juu kwa juu, ni kumuuliza anampenda ama ampendi. Samueli analalamika. Manake ni kana kwamba Nelima alikuwa anasikiliza. Muulize wewe unakula chapati, mchele na chips kwa pamoja na juice na supu ya kuku na unamtesa huyu jamaa wetu kwa nini? Hapo ni kubung juu kwa juu. Hii ndio inatoka Zulu kwa Zulu. Zulu kwa Zulu. Hii ni Zulu kwa Zulu. Cha tuongee na Nelima. Halo Nelima. Hello.
Hello.
Nelima.
Hello.
Nataka Nelima, nataka niongee na Nelima bro.
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako eh?
Eh.
Shemegi, habari ya asubuhi shemegi.
Nzuri.
Uko salama? Kwa hivyo ni bibi yako uko naye pale nyumbani.
Ndio hii nyumbani.
Unajua tena nimeambiwa na producer kwamba bibi yako ni shabiki yetu mkubwa.
Najua mtu huyo mwenye alituma message mwambia huyo ni bibi yangu.
Kwa hivyo ukweli that is your wife.
Eh.
Ungelipenda kumwadress mwenyewe umwambie?
Eh, mweke kwa laini.
Basi usikate simu, acha nimweke kwa line teketeke umwambie kwamba huyu ni wife wako. Lakini umesikia story ambayo amesema? Hello?
Ni sijakuwa kwa redio.
Okay. Hello?
Hello.
Hello Samuel.
Yes.
Samuel.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Ongea na huyu jamaa, ongea na huyu jamaa, ongeeni mmalize hii story.
Hello.
Hello.
Yes.
Aje.
Afidi. Kwani wewe ni nani wa huyo Milima?
Mimi ni bibi yake.
Wewe ni?
Ah, not bibi yake, mimi ni bwana yake.
Wewe ni bwana?
Sorry, mimi ni bwana yake.
Mlianza lini?
Ah, kitambo sana.
Ona. Kwanza unatoka place gani? Mimi natoka Matisi hapa.
Pole Moses.
Unatoka place gani?
Nani?
We ngoje, we sikizeni eh? Sikizeni eh? Hello?
Yes.
Nyote msitoke kwa simu, bakieni hapo hapo. Nyote wawili mko katika simu?
Niko kwa laini.
Na huyu mwingine pia yuko kwa simu, huyo ni bwana Neema wa Nelima yuko katika simu? Ametoweka. Hayuko katika simu eh?
Yes.
So my brother.
Yes.
Wewe umesikia tu wewe mwenyewe bro.
Lakini nauma Mwashumbe.
Nini nauma bro? Wewe mwenyewe umesikia tu wewe mwenyewe. Nini nauma ndugu yangu?
Hata ningejua singefuatilia hata huyo msichana.
Ungejua ungenunua chapati, mchele na chips na juice.
Singefanyia kila kitu yenye mimi nilikuwa nimemwamini, hata ajani hizo zote juu mimi nilikuwa nimemwamini hata sina mtu.
Kwa hivyo umempenda sana mtoto eh? Na pesa yako kutumika bila kupata kubla haja klamai na kuudhi sana bro.
Inaumiza, lakini hiyo tunaajia tu tunajua vizuri.
Enyewe I can feel ukweli imekuchoma sana, imekuuma sana eh?
Akili ya kutafuta pato iko.
Akili ya kutafuta bado iko imekuuma sana eh? Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Sipendwi, sitagwe,
la pili, la tatu,
najujiwa na huyo ni bibi ya wenyewe.
Yani kwa ufupi Samuel, hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Yes. Yes. Hiyo ni ndoa ya wenyewe.
Hii ni ndoa yenyewe, achana na bibi ya mtu sawa sawa.
Sawa, nimekubali.